Tume ya ushauri wa kiufundi kuhusu maendeleo ya virusi na shirika la afya duniani WHO imeanza kukutana hii leo Ijumaa mjini Geneva ili kujadili kuhusu kugunduliwa kwa aina mpya ya virusi vya korona huko Afrika Kusini. Wataalamu mjini Geneva wataamua kama ni maambukizi ya kutia wasiwasi. Afisa mwandamizi wa WHO amesema inaweza kuchukua wiki kadhaa kufahamu virusi hivyo na athari vinavyoweza kusababisha, pamoja na ikiwa chanjo zilizopo zitaweza kukabiliana na virusi hivyo. Maria Van Kerkhove, kiongozi wa wataalamu wa tume hiyo, ameliambia jopo la mtandao wa kijamii kwamba watafiti wanafanya kazi kutambua jinsi virusi hivi vipya vinavyoambukiza na athari zake katika chanjo na matibabu yanayotolewa hivi sasa.
To understand who are watching this, who are reading those news articles.
Tunachohitaji watu kuelewa, wale wanaotuangalia, wale wanaosoma makala mpya yanayotaja kwamba aina hii mpya ya virusi vimegunduliwa, basi ni vizuri kufahamu kwamba vimegunduliwa.
It's good that they are being It means that we have a system. And I do want to thank our colleagues in South Africa who are doing incredible genomic sequencing, doing incredible research, and they're planning to do right now what is related to for us to understand what impact this variant has on any
Inamaanisha kuwa tunao mfumo unaofanya kazi, na ninapenda kuwashukuru wenzetu wa Afrika Kusini ambao wanafanya utafiti mahiri na wana mpango wa kufanya hivi sasa utafiti ulio na uwiano ambao utachukua wiki kadhaa kwetu sisi kuelewa athari za virusi hivi kwa chanjo muhimu.
vaccines, for example. But there's a lot of work that is underway. Our technical advisory team on virus evolution is discussing this with South Africa.
Lakini kuna kazi kubwa sana inayofanyika hivi sasa.
We're also working with who we're calling the special group to discuss this, not to cause alarm, but just because we have the system in place, we can.
Kundi letu la ushauri wa kiufundi kuhusu virusi linajadili hili na wenzetu wa Afrika Kusini.
Nchi za Ulaya na Asia zimechukua hatua hii leo za kuzuia usafiri wa ndege kutoka Afrika Kusini ili kukabiliana na aina hiyo mpya ya virusi vya korona. Waziri wa Afya wa Uingereza Sajid Javid amesema inawezekana kwamba chanjo iliyopo inaweza isiwe na nguvu kukabiliana na virusi hivyo vipya. Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Hadi hivi sasa hakuna mtu aliyepatikana na virusi hivyo huko Uingereza. Wataalamu wa Afrika Kusini wanasema virusi hivyo vimeenea kwa haraka zaidi miongoni mwa wanafunzi mjini Pretoria.
The early indications we have of this variant.
Dalili za mwanzo tulizonazo kuhusu aina hii mpya ya virusi ni kwamba vinaweza kuambukiza kwa kasi kuliko virusi vya aina ya Delta, na chanjo tulionayo sasa inaweza kuwa inafanya kazi kidogo dhidi yake. Sasa ili kuwa wazi, hatujagundua bado aina hiyo ya virusi vipya hapa Uingereza, lakini siku zote tumekuwa wazi kuwa tutachukua hatua kulinda maendeleo tuliyoyapata mpaka sasa. Kwa hivyo tutafanya hili kuanzia kesho mchana. Tutasitisha ndege zote kutoka mataifa 6 ya kusini mwa Afrika na tutaziongeza nchi hizo kwenye orodha nyekundu ya safari. Nchi hizo ni Afrika Kusini, Namibia, Lesotho, Eswatini, Zimbabwe na Botswana.